Yes, once again niko hapa Mwembe Yanga kama kawaida. Hii ni football mara baada ya kutamatika kwa Ligi Kuu Tanzania Bara na bingwa kupatikana, lakini pia huu ndio ni mwanzo wa msimu mpya. Kuna mengi ambayo yanaendelea katika mpira wa Tanzania, hasa katika kipindi hiki ambacho dirisha kubwa la usajili limefunguliwa kwa ajili ya kuboresha vikosi. Niko na shabiki wa Young Africans Mr. Madevu hapa Mwembe Yanga ambaye naenda kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na timu yake, lakini kuhusiana na tetesi mzima ambazo zinaendelea katika Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Habari yako ndugu yangu?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Habari za asubuhi ndugu yangu.
Safi, habari za majukumu.
Mwenyezi Mungu ni mwema, tunashukuru kumekucha. Tumekutana tena maeneo yetu ya kujidai ya maeneo ya Mwembe Yanga. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kumekucha.
Naona Yanga mnaendelea kushusha vyuma. Asubuhi ya leo kuna sehemu nilipita pita, niona kuna mchezaji kajitambulisha mwenyewe kaona kuchelewa, Celestine Ecua. Bwana mna moto.
Unajua ndugu yangu, siku zote kwenye mpira sisi bwana tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kutupa kiongozi huyu kwanza, Hersi Saidi. Ni kiongozi mwenye maono, ni kiongozi anayejua mpira, mpira unataka nini. Unajua ndugu yangu, mpira ni pesa. Kwa hiyo anachokifanya Engineer Hersi Saidi, kashaangalia timu yake mwaka jana kwamba Yanga tutakuwa tufike hatua hii, tukaishia hapa, ina maana kuna kitu atakiwa tuongeze. Na unaona mapema kabisa, unajua timu inapofanya vizuri, ingekuwa sasa hivi ni viongozi wengine kwa sharizika wanafanya mambo yao, lakini muangalie hajalala. Ina maana ligi imemalizika, mashindano yamemalizika, kila kitu, lakini yeye yupo sokoni. Kwa hiyo unakuta kabisa kwamba engineer anajua umuhimu wa kupata wachezaji wazuri mapema ili kocha anavyo, kwa sababu sisi kama msimu huu kama tunaanza moja, kocha anakuja mpya, lazima wakute wachezaji wapya ili mambo yawe mazuri. Umenipata bwana? Akae na wachezaji ajue kwamba naanzia wapi na malizia wapi. Kwa hiyo bwana, mimi kwa upande wangu mimi niseme kwamba kiongozi wetu kwenye hili bwana, tuna bonge la kiongozi ndugu yangu. Mimi sikufiche, watu wa mpira wote wanajua hayo. Ila kama sio mtu wa mpira huwezi kuyajua, lakini huyu jamaa ana, yani naweza kusema kwamba ana maono ya mbali sana kwenye mpira wa nchi hii na hususan kwenye timu yetu ya Young Africans.
Moja kati ya sajili ambazo zimekamilika mpaka sasa kwa mujibu wa vyanzo vingi ambavyo tunapita kwenye mitandao ya kijamii ni Mamadou Doumbia ambaye ni kiungo mshambuliaji, lakini pia anaweza kucheza kama kiungo wa ulinzi. Lakini dauti nyingi kwa upande wengine, maana mashabiki wa upande wa pili kwa maana Simba, wengine wanasema mchezaji wenu amekaa muda mrefu bila kucheza mpira.
Unajua mimi naweza nikaungana nao baadhi ya mashabiki wanaosema hivyo, kwa sababu siku zote unajua mchezaji kama ni mgeni hatujawahi kumfuatilia sana, lakini viongozi wetu wameona kwamba huyu atatusaidia. Mimi naona kwamba kwa sababu muda si mrefu watu watatambulishwa, tutawaona na ligi ikianza tutawaona. Lakini sasa hivi mimi wachezaji wote wanaokuja wageni najua kuna wazuri na hata wabaya wanaweza wakawepo, kwa sababu kwenye usajili huwezi ukapatia 90% au 100%. Lazima kuna wachezaji utawapata wazuri, lazima kuna wachezaji wengine watakuja, labda mtu anakuja mzuri, lakini mifumo ya timu yako asiingie kwenye mfumo akafeli vile vile. Kwa hiyo siwezi kusema sasa hivi tumepata bonge la mchezaji. Mimi kwanza na wasifu ambao tuliokuwa nao, tumemaliza nao msimu. Na ndio maana hata juzi nilikuwa nahojiwa na chombo kimoja hapo, nikaambia kabisa, yani usajili bora wa Yanga wa kwanza ni kubakisha wachezaji wale waliomaliza mikataba ambao wana quality kubwa ya kusaidia Yanga. Huo ndio usajili utakuwa namba moja bora, kwa sababu leo ukinitajia Jobu namjua, ukinitajia Mudathiri najua uwezo wake, ukinitajia Pacome tumemuona uwezo wake, ukimtaja Max, yani unaona wachezaji wale kabisa washacheza misimu miwili, wengine wana mitatu, unawajua uwezo wake. Kwa hiyo hawa kwanza wakibaki na wakiongezeka wengine, na imani Yanga tutapiga hatua nzuri sana kwenye ligi msimu unaotarajiwa kuanza hivi karibuni.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao umewataja hapo kwa Maxi, Pacome pamoja na wengine. Kuna wengine ambao tayari mikataba yao imeshakwisha na mpaka sasa wengine inasemekana bado hawajaongeza, ikiwemo Maxi Mpia Nzengeli na pia Pacome Zouzoua. Unafikiri ugumu uko wapi kuwabakisha wachezaji?
Ugumu upo. Unajua siku zote ndugu yangu, mchezaji anapomaliza vizuri au mnapofanya vizuri kwenye timu yenu na mkataba ukaisha, mchezaji naye anaangalia kwamba mimi sasa hivi hapa ni kama ni sehemu ya kutingisha maembe, ndio sehemu hii. Kwa hiyo ina maana hapa lazima wachezaji wale wakutingishe, wale wanatafuta hela. Wote tunajua, si kweli tunakaa mashabiki tunapenda furaha, tunapenda nini, lakini mchezaji anayecheza mpira karia yake ni fupi. Akishafika miaka 35, miaka 37, 40, mpira imefanya nini?
Umekwisha. Kwa hiyo anaangalia maisha yake. Lakini mimi nashauri uongozi, kama mchezaji ni mzuri, yani tufanye yawezekanavyo wale mabwana tuwabakishe, kwa sababu leo hii ukiangalia Pacome, ukimwangalia Maxi, ni watu ambao wanapambana sana kwenye timu ya Yanga. Ni ukweli kabisa, wachezaji wote wanapambana, lakini unajua unaangalia kuna wachezaji kwamba huyu, hii ni dhahabu. Kwa hiyo kama unaachia dhahabu wenzako wakichukua, basi utakuwa tena unaanza moja. Baada ya kupiga hatua tatu mbele unapiga hatua mbili kurudi nyuma. Kwa hiyo injinia ahakikishe wachezaji hawa ambao hawajaongeza mikataba, tunasikia tetesi zao, akae nao. Sisi mashabiki tutaendelea kuchukua kadi kwa wingi, tutaendelea kuchangia kwa wingi ili timu yetu ibakishe quality player wote, ili mwakani tufanye vizuri zaidi ya msimu huu.
Kwanza tofali lako wewe umeshalipeleka kule.
Bana, ndo niko kwenye michakato, yani hakuna hata siku mbili namalizia michakato. Kusema ukweli kabisa, kwa sababu tumekuja kugundua mpira ni pesa. Unajua tunavyozidi kuangalia mipira ya nje, tunavyoangalia mipira hata hii Afrika wa timu zotuzidi, wenzetu timu zao wanaziendesha kwa wanachama na mashabiki, wanachangia sana timu zao. Leo hii mtu mmoja kama unasema muachie ujenzi huyo huyo, mishahara huyo huyo, sijui wachezaji kambi huyo huyo, babu watashindwa. Mwisho wa siku wataleta wachezaji 10, watatu ndo wazuri, 7 hamna kitu. Lakini kama klabu ikipata wanachama, mfano kama klabu ya Yanga na Simba, ina uwezekano kupata hata wanachama hata karibia milioni 5 6 kawaida tu. Sasa kwa pesa hiyo ukigawa kwa hivyo, unakuja kukuta kwamba hata kwa upande wa wanachama na mashabiki unakuta kuna mzigo mzito. Kwa hiyo wanachama tunaweza tukasema bwana, sisi jeuri yetu Pacome abaki, Maxi abaki, kwa sababu pesa tunayo. Lakini tukiachia viongozi tu sisi wa kupiga kelele nje, tunakuwa hatujaisaidia timu. Timu ili ifanye vizuri lazima tuwe na muunganiko wote, viongozi, wawekezaji, wafadhili, mashabiki, wapenzi, wanachama. Ndio timu unakuja inakuwa inasimama. Umeona sasa hivi migogoro ya wenzetu inayotokea upande wa pili, hawana mshikamano. Yaani ushikamano haupo. Tajiri anatoa pesa, lakini je, tajiri anapotoa pesa, yeye anatoa pesa afu anatoka. Tajiri hakai hapa. Umenipata? Anatoa kweli pesa Mo, akaitoa Simba mbali. Lakini ukiangalia kwa upande mwingine, je, amechukua watu sahihi wanaosimamia? Ndio vurugu hizi unazoziona.
Kwa wewe unahisi labda pengine mashabiki wa Simba lawama kuelekeza kwa mwenyekiti wao Murtaza Mangungu wako sahihi?
Mimi naweza nikasema Simba wanakosea sana. Unajua ukitaka kukosoa, kosoa taasisi nzima. Kwa sababu ile taasisi ina watu. Kuna mwenyekiti wa mashindano, kuna mwenyekiti wa usajili, kuna mwenyekiti wa wanachama na mashabiki, kuna rais au mwenyekiti wa bodi. Sasa unapotaka kukosoa, angalia management nzima. Usimwataki mtu mmoja ukaona yeye ndio chanzo cha tatizo. Mimi naona kwamba mashabiki wa Simba wanamkosea sana mzee wetu Murtaza Mangungu, wanamkosea sana mzee wa watu, kwa sababu unajua timu msimu huu imefika mpaka fainali. Umenipata? Ingetakiwa sawa kae, jamani tumefika fainali, lakini hapa ndani mbona mambo yanatuendea sio? Bana viongozi, hebu boresheni hiki, boresheni hiki, fanyeni hiki, fanyeni hiki, uangalie msimu unaokuja. Lakini hivi wanavyoenda, mimi nakwambia timu wataibomoa, mwisho wa siku atakaenda kususa. Jana umesikia barua ya tajiri. Barua ya tajiri inapingana na watu wengi sana wanaopiga vita Mangungu, kama umeisikia kwa umakini. Ina maana anakwambia huu sio wakati wa kumlaumu mtu, ni wakati wa kutengeneza timu, ni wakati wa kujua tumejikwaa wapi, tuboreshe kitu gani, tuitengeneze timu. Lakini ukiangalia kwenye mitandao sasa hivi, ndugu yangu Mnandi, Shabani, sijui akina Mohamed yao, sijui akina GB 64, wao ni kumwataki mtu. Wengine wanamtetea, wengine wanampiga mawe. Sasa ile haifai. Kama unataka kukosoa, kosoa taasisi yote. Mfano kama sisi binafsi wananchi, sisi tuko tofauti sana mashabiki wa Simba, na hilo mimi nalizungumza kiukweli. Sisi tumeendesha timu kwa kuchangia bakuli kabisa yani. Sasa hao wenzetu wanaogopa kwamba tukimwataki labda tajiri anaweza akasusa tukarudi kule walikotoka wenzetu, lakini mpira hauko hivyo. Ukitaka kukosoa, kosoa taasisi yote, kwa sababu msimu ulioisha tu tajiri wakati anarudi na nyimbo alipigiwa taifa pale. Tumehangaika sana, tajiri umerudi. Sasa leo tena makombe yote mmefanya nini? Mmeyakosa. Ingetakiwa sasa mnakaa management nzima mnaiuliza, bana kinafanyika nini, au usajili zetu tunafeli wapi? Je, huyo anayekuwa kwenye kwa kusajili wachezaji labda anayefanya scout, Yuko vipi? Yaani kuna vitu vingi walitakiwa wavihoji, wavijaji. Wao hawafanyi hivyo. Wao wanaenda Mangungu, tuachie timu yetu. Mangungu, tuachie timu yetu. Yaani ni kitu ambacho kikiangalia kwenye mpira wao au kwenye timu yao hakina afya. Kwa hiyo sisi tunaangalia tu, sisi tunafurahi. Mashabiki wa Yanga hiki kinachoendelea kwao, sisi kwetu ni furaha sana.
Kwa mnatamani kiendelee zaidi.
Yaani tunatamani kiendelee zaidi kwa sababu hii hali sisi tushaipitia. Hii hali sisi tushapita huku. Wao walikuwa wako wameshika kwenye mpini, sisi kipindi hicho tuko kwenye makali. Lakini sisi tukasema jamani, yote kwa yote sasa hivi timu haina hela. Kama timu haina hela, tukisema tumwataki mzee Mshindo Msolla, wakati wanachama hata 100,000 hatujafika. Jamani, hii tunaenda wapi? Tutulie, akipatikana mfadhili au mwekezaji tumuunge mkono, tumsapoti, alete wachezaji wazuri, tuanze kujitafuta. Na ni kweli Yanga tukaanza kujitafuta. Tumejitafuta sisi misimu minne. Hivi unavyoona Simba anapiga kelele, sisi tumepita huko. Misimu minne sisi tunakaa benchi fresh tu. Lakini wenzetu hizi kelele sasa, sisi tumemtoa mzee Mshindo Msolla, tumemwambia mzee usirudi. Tumemwambia sisi achia ngazi kwenye uongozi wake, miaka yake haijaishi. Na timu ilikuwa inafanya vibaya. Lakini sasa wao timu inafika finali CAF Federation. Timu ime kutoka mwaka jana nafasi ya tatu, msimu imefika nafasi ya pili. Ina maana tayari kama kuna hatua zilikuwa mbili nyuma, sasa hivi wamepiga tatu mbele. Kuna kidogo tu wamalizie, wawe na uvumilivu. Wao wanashindwa.
Hapa Madevu bwana, kuna nyakati ambazo za Mshindo Msolla wamemgusia hapa. Kuna mashabiki wa Young Africans walionekana kwamba kumtupia lawama Mshindo kwamba Mshindo ana yeye ni mtu wa Simba, mara huyu ni kama ilivyo kwa Murtaza Mangungu.
Watu walisema, unajua kuna kitu kimoja lazima tu hapa tupaweke sawa. Mashabiki sio wote wanauelewa. Mwingine yeye anauelewa kidogo wa mpira, mwingine yeye ana mapenzi na ile timu tu. Yeye unajua kuna mashabiki wengine, mfano kama mimi mechi naangalia nikisikia Pamba anacheza sio na Tanzania Prison, mimi naangalia. Nikiwa sina kazi zangu nimepumzika, naangalia, umenipata. Lakini kuna shabiki mwingine, yeye mechi zake anaangalia za Simba na Yanga tu. Yanga anacheza sio na Dodoma anaangalia, lakini Simba sio na Tanzania Prison sio na Pamba haangalii. Hata ukiangalia mipira ya Ulaya, sisi tunalaga saa 7, saa 8 tunafuatilia mipira, yani ni kuzidi kusoma kwamba mpira uko vipi. Tumekuja kugundua kwamba mpira sio kwamba ukishakuwa labda na pesa mingi, sio kwamba ukishakuwa sio na wachezaji wengi ndio kufanya vizuri. Hapana. Tumeona hata juzi Real Madrid, timu kubwa ile ina mwekezaji ukubwa, ina wachezaji wakubwa, kapigwa kama goli 4 pale kama kasimama. Umeniona? Wataka kuniambia leo Perez pale hana hela Madrid? Wataka kuniambia Madrid imechuka kiwango hicho, lakini ndivyo mpira ulivyo. Sasa wenzetu wanatakiwa wakubali. Kuna kipindi kweli Mshindo Msolla, kuna mashabiki wa Yanga walikuwa hamtaki. Lakini tuliokuwa wengi tukaambia hapana, hatuwezi tukamtoa kiongozi wakati bado muda wake haujaisha. Huyu atajitathmini, muda wake ukiisha, akiona labda mwenyewe hatoshi, atasema. Hata hawa sikabakisha mwaka mmoja mzee Mangungu, wangemwacha.
Kwa mwacha wewe mnataka mwenyewe mchukue ubingwa mara tano. Maana wao wanaamini kwamba kama Mangungu ataendelea kuwepo pale, wao hawawezi kuchukua ubingwa na hawawezi kumfunga Yanga.
Yaani hicho kitu kwanza Simba watakiwa waelewe kitu kimoja. Wakati sisi Yanga tuko unga, tuko vibaya, sisi tulikuwa tunamheshimu Simba. Kama unakumbuka, shawahi kuwa Yanga ya Zahera ile. Huyu Beno Kakolanya, Simba alipiga on target 14 brother mechi ile. Yaani ni mechi ambayo Yanga kuvuka nusu mstari wa uwanja kwenda kwa Simba ilikuwa ni shida, lakini tukasema ama bwana wana timu tuwaheshimu, yani hata kama wanatufunga tusidhalilike. Umenipata? Wakaja wakatufunga na Meddie Kagere, wakatufunga na Erasto Nyoni. Sisi wakati tunajitafuta hiyo miaka minne tukaja tukafunga na Morrison, tukawafunga na Mauya. Umeona ngome imeenda draw.
Lakini mlikuwa mpigwi back to back kama anavyopigwa Simba.
Sasa yeye anavopigwa, yes anaamini bado yuko bora. Unajua kinachompiga Simba? Yeye anaamini mimi nina quality ya kupishana na Yanga. Umenipata? Wakati sisi tushapiga hatua tatu, yeye yuko hatua moja. Hicho kitu angekikubali arudi chini aanze tena. Mbona kimpira inawezekana? Lakini hivi wanavyoenda kumwataki mtu mmoja, tuachie timu yetu. Sasa hivi unasikia kwenye mitandao kwa kina Shabani wa kina nani wanapigizana makelele. Mimi nakwambia ndugu mwandishi, wakienda hivi ile kauli ya Manara ile kwamba Yanga anaweza kachukua ubingwa mara 10 inaenda kutimia, kwa sababu sisi Yanga tunajipanga usiku na mchana.